Umeacha bag. Sasa nikusaidie kuchukua. Rada.
Babe, usikuwe insecure. Huyu ni rafiki yangu.
Eh, oh, rafiki yako. Oh.
Kopa, like, alikuwa ananiletea. Hey, huyu ni rafiki yangu mwingine.
Mwingine tena.
Marafiki, like, mimi nakuanga social.
Mbona ni
Social. Wow.
Mimi si baby,
Hala?
Wewe kwa
mwingine brother. Come baby, baby.
Brother. Me a friend after everything I've done for you.
I told you we can be friends.
Kiwa Kenya. Hey.
Kwa hiyo maneno. Sisi shikwa na watu kama hawa.
I'm F-R-E-E, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm S-I-N-G-L-E again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So guys, venye tumeona hapa mambo imeweza kuwa mzito mzito, yaani vita imeendelea imeendelea, kabidi niweze kupigia nabii daktari aweze kufika, na mkiona hapa wengi waliniambia niweze kumuita, mkaniambia niweze kumuita. Alikuwa ameenda safari kidogo, but ndio asharudi. So habari yako?
Nzuri sana.
Uko poa?
Niko poa.
Safari imekuwaje?
Iko sawa.
Iko sawa. So ni nashukuru sana umeweza kufika hapa. So daktari, venye nilikuambia, hawa ndio wale vijana walikula pesa ule msichana.
Oh.
Hawa na ndio hao wazazi wake.
Na wawili wana wavaa vitu inafanana.
Eh, hata uoni pia amevaa black.
Oh, ni group hii tatu.
Eh, hiyo tatu.
Salala.
Atatununulia nguo. Anaingilia vitu zenye tunavaa mbona?
Salala, unataka
Mnara mnaonekana tu ni kama nyinyi mnaweza kula pesa ya watu, eh? Sawa tu. Sawa tu.
Sisi hata zako tutakula.
Sawa tu. Mtajaribu.
Hata zako tutakula.
Sawa.
Mmemwona, mmeweza kuniambia niweze kumuita, ndio ameshafika.
Tumefurahi kuona daktari kwa sababu tunajua huyu ni mtu wa kutenda, kusema na kutenda.
Ni mzee amekosa kazi kwa nyumba, unasema ni mtu wa kusema na kutenda.
Tutaona matendo. Hawa vijana ujeuri utakoma.
Ati unasema nini eh?
Tuletea mzee amekosa kazi kwa nyumba unasema mtu wa kusema na kutenda.
Huyu tapeli huyu.
Huyu ni mtapeli.
Ujeuri utakoma.
Tunajua mchezo wa town. Huyu ni tapeli.
Mzee, kwani hukutoa ng'ombe nje?
Haya.
Asante. Saa ile utalia bado
Tutalia, tutalia.
mtalia. Daktari hatukujua.
Nani?
Hatukujua.
Ni nani?
Wanakuwaga hivyo, wote husema hivyo.
Because wengi
Wote husema
Ulitoa namba yake kwa hizi mapoli za stima zinaekwanga hapo karatasi yote ipigia daktari ndoa
wengi wanafanyaga hivyo. Muko sawa tu,
Wewe si wa kwanza, wewe si wa
kazi nini ni hawa?
muko
kwanza kutuambia
Eh? Wale
muko sawa
hivyo.
wakaribia karibia
tu wengi.
Wewe si wa kwanza kuniambia hivyo mimi mwenyewe.
customer.
Ehe.
Saa huyu umetuleta umemleta atuingize baridi.
Eh, mtalia na wote wanasemanga tu hivyo.
Ha?
Acha nikwambie Drish. Hata usipochunga huyu daktari naweza potea naye.
Kuingiza baridi.
Huyu jamaa unaita daktari huyu.
Ala, wewe unapoteaga na watu. Hmm?
Hata
Huyu ni nani?
Hebu jaribu.
utuambia na hata asema na lugha ya kwao.
Hebu nyamaza kwanza tusikie. Nataka tuambie kitu moja.
Eh, tafuta kazi bwana.
Tunataka kujua kama kuna hiyo shamba na pia hiyo gari hiyo anasema sijui analipia polepole. Tujue. Najua hatuwezi jua kitu kupitia kwa mdomo.
Na mbona unaleta gari yangu hapa?
Tunataka kujua kama iko ama unatuchora. Hiyo ndio kitu tunataka kujua. Ama mama mtaki kujua ukweli?
Tunataka kujua, nataka kujua ukweli sasa.
Mimi nataka kujua ukweli.
Sawa. Nabii, huyu anasema pesa ako nayo ameweka kwa investment.
Ndio.
Sijui ana invest nini. Mimi hakutueleza vizuri, but nataka kukuuliza hiyo pesa ana invest ama ako nayo ni ile tu anatuchora?
Kuchora tu.
Ako na pesa?
Mm.
Eh, alikuwepo.
Ah, si mambo alikuwa ako na pesa.
Ako na pesa.
Huyu alibai shamba. Alinunua shamba.
Hajanunua.
Anajifanya anajua kila kitu mzae.
Mm.
Ehe, mi niko na gari, niko na future.
Wewe upate wapi gari?
Nakwambia mzee,
Nimekwambia huyu ni
Hapo hapo
tafuta kazi bana, tafuta kazi.
mtapeli. Huyu nimekwambia ni mtapeli, unakataa kusikiza.
Hizi ni nini unatule, eh? Umeleta mtapeli hapa. Eh? Na nitafanya harusi lini?
Wewe.
Ehe.
Wewe ni mtu unafanya harusi.
Umekosa watu wa maana, si ndio?
Yeah, harusi tunaweza itikiana lakini hai.
Ni mtu anafanya harusi.
Umekosa watu wa maana, si ndio?
Wewe ni mtu anafanya harusi.
Mmeweza kusikia mama?
Eh, mzee, tafuta kazi bana.
Mnasikia hizo mambo? Yaani umesikia venye wako na ujeuri?
Nasikiza ujeuri, kiburi, kiburi, na
Kiburi.
Kujiona sana, wanajiona sana,
ukiwaangalia tu hivi hata
Muko
Hata
unawakosa tu.
Lakini
Umejua
umejiangalia.
mtoto wake aliangalia
wanajiona sana.
Angalia
umejua mimi
akaridhika.
umejiangalia.
najuanga ni aje ati wazee na wazazi ndo at least watu wanakuanga reasoning.
Mm. Mm.
Lakini at this point, eh?
Mm.
Hapa sioni.
Hiyo
Mm. Mhm.
wajinga huzeeka.
Like Wajinga uzeeka, exactly.
Ndio maana wao wako na akili
Haya.
No wonder.
Madharau vijana, mtazeeka siku moja tuwaone hiyo ujinga.
No wonder wau wako kama hivi.
Lakini hapa
Kama ndio wazazi
Kama hao ndo wazazi, eh?
hapa hapa tu hapa
utakuwasa kuwa aje hivyo?
Hata nyoka ni nyoka.
Hapa mtapiga magoti mkilia.
Nakwambia wau ni mtoto pia hakuwa na akili.
Hapa mtajua.
Ati waua kwa na akili.
Hakuwa na akili.
Akili gani?
Akili gani uliona pale?
Akili gani unatumia watu wanne pesa na utumii wazazi?
Wewe uliona akili?
Ha?
Mimi aliniambia alitumia watu watatu. Umesikia?
Watatu, oh.
Wanne alikuwa anataka amuoe, sasa huyu ndo alikuwa ameamua sasa.
Oh, so mimi venye nimempiga introduction sikuwa nioe. Ah, very nice, very nice.
Na pesa yake iko wapi?
Ah, sasa si mimi simuoi. Sasa pesa yake, sasa pesa yake gani?
I'm glad you are saying her money. Mbona unasema pesa yake?
Pesa yake gani?
Pesa umesema uko nayo pesa yake.
Mimi nauliza pesa gani?
Tunadai hiyo pesa na daktari amekuja hapa nabii.
Haja ya pesa.
Nabii.
Alafu ubaya wao wanajifanyanga ni yao pekee wazee tumekutana nao. Wazee ni wengi tumekutana nao.
Kama nyinyi.
Na huyu hata si wa kwanza.
Sasa hata mtoto wako mtoto wako pia kusalimiana.
Vijana wadogo wadogo kama nyinyi. Wale hawana mwelekeo.
Shika kiuno.
Mimi nisalamie na nyinyi.
Ile kijiti ya tembeange nayo ama.
Si mbaya, si mbaya.
Wakora wakora hii town.
Naona unauza pia sanamu.
Na msichana badala waamulishe ni wao wanalisha.
Unauza utapeli.
Useless, useless sons.
Wanalishwa na mtoto.
Useless sons.
Huyu alikuwa analipiwa rent. Anabaiwa sijui alikuwa anasema hizi kula chakula bila nyama ama bila kuku pia. Wau alituambia si ulikuwa?
Mimi.
Si ulikuwa unakula KFC?
Sasa kaa alinunua mimi nifanye.
Alikuwa anakubaia kila saa KFC, chicken, yani chakula mzuri mzuri. Wewe pia ukatolewa Kayole. Huyo alitolewa Kayole na mtoto wenu. Hata wacha nisikuwe nadangana. Si alituambia?
Alituambia.
Tumesikia?
Mpaka
Ulikuwepo wewe. Wewe ulikuwa.
Si wewe ndio ulisema.
Ulikuwa.
Wewe unataka usiende kule hata
Yeye ndo alisema.
Mama, Uende utafute wa join hapa, ingia hapa ndani.
ukue mzee.
KFC tulia, KFC tulia.
Ninaona nikaa uko na umama tu kama hao wengine. Ingia hapa.
Ah, unajua mimi
Uko na pesa za wenyewe na pia unaenda senda kule kuwa.
Mtu kama iko na makosa hawezi kubali.
Sasa okay, unataka wafiche na makosa yenyewe inaonekana tu live.
Wewe uliona makosa?
Inaonekana na nani?
Mimi
Wewe unaona makosa?
Wewe niulize venye ulikuwa unatuambia pale, si, tulikuwa nyinyi wote pamoja, ukisema venye amekutoa Kayole, venye amekuchenjia maisha.
Nilisema with my own money like I'm struggling.
Hakuna.
Hakuna amani ulikuwa
Alisema aje?
Ulikuwepo akinipea pesa.
Tulia, tulia, tusikie.
Yeye mwenyewe alisema huyo msichana wamesaidiana na yeye mpaka akamtoa Kayole.
Wewe pesa wapi Haya.
So sasa hii venye anasema
Kuna ujinga.
Ujinga.
Nini? Si ukweli usemwe.
Unafaitia pesa ya mtoto wangu.
Ukweli usemwe.
Hebu usinishike.
Unafaitia pesa ya mtoto wangu.
Ukweli usemwe.
Wewe tulia bana.
Ukweli usemwe. So mimi sijakuja hapa kutetea mtu. Mimi nimekuja tu kusema ukweli. Na mimi
Sema ukweli yako uingie nao binguni, toka na hapa umbwa.
Wacha aseme ukweli. Leo ndio siku ya kusema ukweli.
Siku gani ya kusema ukweli wewe unaniambia?
Ni leo. Na tena ni saa hii.
Acheki, chukua ukweli yako enda na wazee mkae nao huko hivyo, tutawaletea chai na chai ya jioni ama uji mkunywe huko.
Chai
Mbona unakasirika akiongea?
Anaongea kaa huyu ni mama.
Lakini hata huyu anaongea, si hata yeye ako na pesa za watu amekula.
Si ako na pesa.
Hujajuanga kama
Mbona pesa?
Amekula pesa, anashinda akisema na amesema arudishi. Na sasa ndio huyo amesema.
Iko wapi pesa za Wau?
Ametoka kusema sasa ako na pesa.
Ukweli inauma.
Iko wapi pesa zake?
Kweli inauma.
Nakwambia mimi sina pesa ya watu. Mimi pesa yenye niko nayo ni investment. Si pesa ya watu.
Zilikuwa ya wau.
Ulikuwepo wewe.
Umbwa. Cheki, chukua hizo pesa pia wazazi hapo ukae uende nao huko, hakuna kitu tunasema naye hapa.
Tulikuwa tumepanga na yeye ulikuwa.
Na sasa
Kama ukuwa
Hiyo matusi hiyo unarusa rusa utalipa.
Huyu ni gasia huyu.
Rusa tu.
Lakini mimi
Atalipia.
Sasa mbona unasikia vibaya akisema ukweli about you?
Akona ujinga, akona umama.
Ujinga gani?
Tafuta wazee, endeni mkae nao huko.
Wewe si pia like si uko na dem mwingine? Si uko na side chick?
Mimi sina side chick, huyo ndo mama. Mi wau hakuwa demu yangu.
Sasa anasema huyo ndio alikuwa, sasa huyo ndio bibi wa huyo atakuwa mtu kwake.
Mi wau si wau ni nani?
Ulikuwa unatumia mtoto wangu akulishe, akutafutie bibi, ukae
Unasikia mama?
Kati ya mimi na yeye nani alitumia wengine?
vizuri, uonekane.
Yeye alikuwa na watu wanne. Watu wanne.
Na wewe si pia wewe uko na wangapi?
Mimi wawili si wabaya, wawili ni wabaya kweli? Kati ya wanne na wawili nani mbaya?
Hata watatu
Na yeye watatu.
Yeye ni yeye alikuwa wa pili. Na yeye hata tulikuwa tulishaitikia yeye ni sister yangu.
Hakuna. Si ulimkataa last time?
Nilimkataa kwa sababu watu wanne, hata wewe, hata yeye. Huyo mtoto wako huyo unamjua
Ulimkataa baada ya kukuvisha na kukulisha.
Pesa yote.
Mzee usishangae kumbe hadi wewe pia uko na wasaidizi. Like mother like daughter.
Wasaidizi wa nini?
Huyu wewe Wewe.
Rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Baidha niulize, hebu nikuulize, unakuanga sawa kiakili?
Eh.
Ah, unakuanga sawa?
Mimi nakwambia ukweli.
Wacha nijaribu kuomba nione kama huyu akili iko sawa.
Karibia hapa tafadhali.
Vijana hawana adabu kabisa.
Like unakuanga sawa?
Hujakosea.
Sijakosea, si ni ukweli?
Eh.
Exactly.
Hata akili iko sawa tu hapo.
Mimi munishike, munishike tu nisiue hawa mimi. Munishike.
Hebu karibieni huku tafadhali. Hatuna time ya kushinda kukimbizana mkirudi.
Like mother like daughter. Kama msichana wako ako hivyo.
Hauwezi funga hiyo mdomo yako.
Na kama wanasema
Mzee, mimi nakusaidia na uoni.
Na kama wanasema kweli, kwa nini wanakimbia?
Na bwana basi kama unamsaidia mbona unakimbia?
Mbona mnakimbia?
Anataka kunishika kaa nani?
Anakushikia nini? Umesikia anataka kushika.
Kwani unaniogopa?
Rudi huko.
Na mbona unaongea vibaya na unakimbia?
Hauniogopi? Mbona unakimbia?
Sikuogopi, lakini rudi.
Usi ni kama
Heshima yako juu sitaki nikufanyie kitu mbaya mbele hawa.
Unipei heshima.
Unajua ni kama mamako.
Mama nani?
Unajua ni kama mamako.
Anaweza kuwa mamangu huyu.
Unajua pia ni kama mamako.
Mama yako nyumbani.
Huyu mama yako kuja fanya hiyo kitu mbaya kwa mama yako.
Rudi pale. Rudi pale basi. Hatuna haja na hii.
Ni command we pia.
Rudi pale.
Tuone kama tena kesho utakuwa.
Hapo kwa mama angekuwa in-law lakini
Wewe jifanya enda kuolewa na huko, kwenda huko ukinichapa
Sasa mimi
Umbwa piga Piganeni mchafue ni nini?
huko.
Si vita zenu.
Mimi si wenu, unasikia? Mimi si wenu.
Enda ukae huko uolewe na wao.
Acha ujinga, acha ujinga.
Unajifanya mzuri hapa Enda huko.
Acha ujinga.
Kanyaga.
Enda huko. Nishike tena.
Mzee.
Nishike tena.
Ndio hiyo.
Acheni vita.
Gonga.
Nishike tena.
Wewe.
Unashinda hapo ukijifanya jifanya.
Gonga, safisha mwenzako. Ngoja umama kama mtoto.
Ulikula pesa ulikula, acha unajifanya mzuri saa hii. Nyenye mama. Unataka ujifanye madha au hata wau ashaenda hata kupendi.
Nani alisema mimi nampenda?
Na mother in law, enda huko kolewe nao. Kwenda huko.
Kwani mnasikia vibaya?
Kwenda huyu jamaa kuna ujinga sana.
Kwa nini hawa
Ah, mbona mnasikia vibaya huyu mwingine akiongea about wa
Una anapenda kujifanya mtu mzuri.
Ama ni hawa watu walikuwa wamepanga hawa watu wakulie huyu mtoto, ni vile wanajifanya hapa, mtu alikuwa kivyake. Hawa mlikuwa na mpango gani ya kuua mtoto wangu?
Hapa tumejuana juu ya mtoto wako. Hii sherehe ni juu ya mtoto wako, si sisi.
Hata sijui mbona mnaniongeza watu wengine wa kuview kwa maisha yangu. Mimi watu kama wasitamaningi hata kuona. I don't deal with people that are so
Okay, unaona hivyo mnaongea. Sasa mimi sitamuongelesha tena. Sasa naishia nabii.
Mwachie kabisa.
Mwachie bana.
Naishia nabii.
Mwachie na ubebe virago vyako uende.
Sasa hizi vitu mjue yote naitaka na ninataka mtoto wangu.
Na upate hata moja na hata mtoto wako pia kidogo utamkosa.
Uko sure? Uko sure?
Uko sure?
Uko sure?
Hapati.
Andre, uko sure pia?
Nakwambia. Hata nitoa wapi?
Ndio.
Sasa wewe kazi ni yako sasa.
Tumepatana na manabii wangapi?
Sawa.
Wako wengi.
Ubaya,
Wako wengi. Wamejazana huko huko kila kona wako.
Siku ya kulia.
Wakora wanyenja.
Siku ya kulia ikifika, msije kupiga magoti.
Wewe si wa kwanza, wewe si wa kwanza.
Nyinyi ndio mtalia juu mmetapeliwa.
Usije kupiga magoti.
Nyinyi ndio mtalia.
Hadi wanajua nyinyi wenyewe mnatapeli. Si mnajijua?
Ah, huyu ndo anakuja kuwatapeli hapa.
Unatumia jina ya unabii nabii. My brother, let me tell you something. Huyu hata sisi kuita mzee. Juu hata sasa sioni hizo maana ya kukuita mzee. Utachomeka vibaya kuzimu wewe.
Hebu kuja tu kidogo. Kwa hiyo maneno umesema, hebu kuja tukasalamiane. Kwa hiyo maneno, come,
Si ulisema usalimie vijana.
Come, come tu.
Utanipa disease bana.
Come, come, come.
Bado unajua unafeel kwa respect wa wazazi.
Eh, respect kwa nani?
Huyu ni kama babako.
Achana nao. Babangu mgani? Wewe unajua mali babangu wako.
Ndio mimi nashindwa.
Sasa unaongea nini wewe? Juzi tu umetoka Kayole wewe. Hata umetest maisha mzuri.
Naona vile nimeng'ara. Ona.
Juzi tu umetoka Kayole.
Pesa ninayo na sitoi.
Lakini kiburi. But we can't blame you. We know the environment that you have been from.
Blame msichana wako.
Yaani umekuwa ukilishwa, ukivishwa.
Nilikuwa naye nikivishwa nikilishwa.
Ulituambia. Hata rafiki yako ame witness hapa.
Ah, huyu si rafiki yangu.
Eh?
Si huyu si rafiki yangu by the way.
Rafiki ya nani? Mimi naweza kuwa rafiki ya mama. Huyu ni mama na kwaje rafiki yake? Acha ujinga bro, wewe pia.
Unaniita mama nilikuzaa?
Cheki.
Ala.
Hauna kitu ya maana unafanya hapa ama?
Unajua kitu hiko ni ile tu mnashinda, utaki huyo kijana ongea ukweli, akiongea ukweli mnaanza vita.
Jipelekea aende kwa kanisa huko atubu asamehe dhambi.
Hebu songeni huku karibia.
Kijana akiongea ukweli unatusiwa.
Sienda aseme ukweli yake kwa dhambi atu, no, mimi usinishike
Songe. Na si mmesema uogopi.
Mimi siwezi shikwa na mkono kaa hizi.
Unashikwa na mikono gani?
Mkono gani?
Hapata sioni.
Uoni?
Hawa wawili wanasapotiana, hawa wawili.
Mimi huyu si msupport. Mimi hata siwezi msupport.
Wewe wa vijana mko na kiburi.
Mbona si mnasema mtarudisha pesa?
Pesa nayo.
Mimi pesa sina pesa yake. Sasa hata atake ni sina.
Hauna pesa out of 3.5 million.
Hiyo pesa utatafuta.
Hauna.
Utatafuta.
Itoke wapi?
Ah ah.
Sasa
Unasikia mama? Hiyo pesa utatafuta.
Ehe.
Si hata kama mtalipa mtoto wenyewe babake ame struggle amemlipia kwenda hadi Canada, unadhani ni cheap?
Anaweza lipa tena. Acha kaa kutoka hapo.
Atenaweza lipa tena. Unadhani ni cheap?
Mrudishe tu Canada.
Rudishe Canada, enda kae huko, atafute mwanaume huko, atafute kazi.
Ati ampatie.
Daktari.
Sasa mimi ndio
Unasikia huyu kijana na vile unatoshana na mchanga na vile unaongea. Unaongea hapa ni kama unalipwa. Mbona unajificha na mwenzako?
Kama mbona kama unaongea vibaya ukijua unakimbia kwa nini?
Mimi sikimbii, ni vile hawa watu.
Na kama mkimbizi mrudi hapa.
Na so rudi hapa.
Wewe urudi mali ulikuwa umesimama, shida yako ni nini?
Mkuje mkae hapa, mbona
Eh bana, sisi tuko straight bana. Sipendi mwanaume akinitafuta.
Wewe rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa.
Unanitafutia nini?
Unataka kukaa penye niko na
Hebu niambie sasa, hawa wote watatu hivi mngewakubali kweli kweli wawe wao?
Hakuna hata mmoja ningekubali.
Mimi ungenikubali, ni vile umekuja masaa mbaya. Mimi ungenikubali.
Mimi singekubali hata mtoto, hata kijana hata mmoja.
Nilikuwa nime